Arise.
And shine.
Jamani, niko mbele yenu, naitwa Jumanne Kahamba Nshasha.
Jumanne Kahamba Nshasha.
Kahamba Nshasha.
Ndio.
Mimi ni mkulima.
Ndio.
Leo nitendea Mwenyezi Mungu ni makubwa.
Aha.
Sikutegemea kwa kweli.
Hukutegemea?
Kwa sababu 21, 22 nilienda nilituma mtu akanisimamia kilimo.
Kilimo.
Sikwenda mwenyewe.
Aha.
Nililima kama eka 10, lakini nilichokipata ni gunia moja na debe 2.
Kwenye eka 10?
Kwenye eka 10. Mimi nikahisi labda mdogo wangu kaniibia.
Ulisha amekuibia.
Lakini nikasema Mungu ndo alichonipa ndo hiko. Nikashukuru Mungu. Sikukata tamaa.
Aha.
22, 23. Nikaamua kwenda mwenyewe.
Ukaenda mwenyewe.
Nikakodi heka 30 za kukodi. Sina shamba, mashamba ni ya kukodi.
Ndio.
Nimekodi heka 30. Lakini kwa sababu madhabahu inaipenda, nilienda na sola na TV. Nikaenda polini, lakini nikafunga sola
kwa ajili ya madhabahu.
Kwa ajili ya madhabahu. Sitaki nani inipite.
Nawe pokea upako huo. Aha.
Baada ya kutengeneza kambi vizuri, mimi mwenyewe nikaenda polini.
Ndio.
Nikaanza kushughulika na kilimo. Yaliyojitokeza ni mengi, lakini kikubwa zaidi hii madhabahu jamani, tuiache kama ilivyo. Acha masiala. Usilete masiala na hii madhabahu.
Pigia Yesu makofi.
Ukiamini Mungu anatenda. Mtume, nilichukua udongo hapa.
Ndio.
Nilichukua maji ya siku 7. Nilichukua mafuta ya kutosha.
Ndio.
Nilipofika kwenye eneo la shamba, niliweza kurudisha ardhi kwenye hiyo shamba lote, na ambayo ardhi niliyotoka nayo huku imeombewa, nikairudisha kwenye hilo shamba la heka 30.
Ile ardhi iliyoombewa, ukaitupia pale,
Ni mashamba matatu tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini kila shamba nikahakikisha nimepeleka ile ardhi.
Aha.
Baada ya kuanza kilimo, Mtume, baada ya ufuta, zao langu lilikuwa ni ufuta.
Ndio.
Baada ya ufuta kuota, nilikuwa na mashine ya kupulizia wadudu.
Aha.
Kwa hiyo nikawa kila napojaza weka dawa, maji, naweka maji ya upako, mafuta ya upako. Ina maana mashine inapopuliza inapuliza mashamba yote, upako unatembea.
Aha.
Cha ajabu, ambao kama wapo hapa wana Mahenge, watu wa Mahenge, nalolisema nao wanaweza wakajua. Mahenge sehemu moja inaitwa Mwaya, lilitokea jua kali sana. Kali sana, ambako mashamba yalikuwa yanaungua, Mtume.
Kali. Yanaungua?
Yanaungua na jua mazao.
Ndio.
Cha ajabu zao langu sijui nani alimwagilia usiku.
Hujui nani anamwagilia usiku?
Na imani kwenye media nimewapa. Yaani shamba Hey.
ndio hilo.
Yaani shamba inamwagiliwa usiku.
Pigia Yesu makofi. Mashamba wengine yamekauka.
Mashamba Mtume yanakauka Jua kali.
kwa sababu ya jua. La kwako liko hivyo.
Yaani la kwangu Mtume kama unavyoliona hivyo. Unavyoliona hivyo kama inamwagiliwa na mtu.
Ndio.
Nikamwambia hapa ni upako wa Mungu tu.
Amen.
Kwa sababu wananiona pale nina skrini mimi saa 3 komboa familia mimi na ibada.
Aha.
Jumapili, Jumatatu, Jumanne. Ibada zote hazinipiti.
Ndio.
Unapokanyaga mafuta huku, Unakanyaga mafuta.
unakanyaga kule.
Unapokula keki huku, Mtume mimi
unakula kule kule.
Mtume, nakula mimi hata kipande cha kiporo cha ugali.
Kiporo cha ugali. Ndio unainua.
Nanyanyua. Nanyanyua. Jamani, hii ni furaha. Hii ni furaha.
Ni furaha.
Niacheni, hii ni furaha. Sikutegemea. Kwa kweli Mtume, ikalazimu nikaanza kupata na watu wa huko wanaanza kuja pale kwangu.
Wanaanza kuja pale. Kusikiliza.
Kusikiliza, kuja kwenye ibada na wafundisha mimi mwenyewe.
Ndio.
Nyanyua haya mafuta.
Unawaelekeza.
Nachukua mafuta nawaambia chukua hata ya ndani nyanyua. Mtume akisema nyanyua, wewe nyanyua, elekeza kwenye TV.
Ndio.
Ya kwako kuelekeza kwenye TV. Kwa kweli huwezi amini mtume, kuna mtu mmoja nimekuja naye na watu wawili nimekuja nao. Mmoja alikuwa ni mganga.
Kwa mganga kienyeji.
Wakikaacha uganga.
Ameacha.
Niko naye hapa, nimekuja.
Wako wapi? Waambie waje, waambie waje.
Niko naye. Niko naye.
Waambie aje.
Maduhu na mdogo wangu Blele, njoni mbele hapa.
Maduhu njoo. Ulikuwa mganga?
Nilikuwa mganga mtume.
Umeacha sasa?
Nimeacha kabisa na nimechoma.
Kwa nini umeamua kuacha?
Nimeona madhabahu hii imetenda haki, inatenda haki.
Piga Yesu makofi. Ameacha uganga na amefunguliwa. Baba, malizia ushuhuda wako.
Basi mtume, baada ya imefika kwenye mavuno, kwa kweli namshukuru Mungu, sikutegemea.
Ndio. Aha. Kwenye mavuno
Nimevuna ufuta niliovuna ni tani 7.5.
Tani 7.5.
Na nusu.
Ndio wewe pale.
Ni mimi hapo mtume.
Aya. Watu watakimbilia madhabahuni kwa Bwana. Bible inasema itakuwa kwenye siku za mwisho watu watajikusanya makundi makundi wakisema twende kwa Mungu wa Israeli,
The Bible says in the latter days, people will be gathered in group, group. They say, let us go to the God of Israel,
maana tumesikia anatenda.
for we have heard him doing.
Njoo hapa baba.
Kwa Yesu yote yanawezekana.